Kila mwanamume anayekupenda, mguso wako ni tiba ya roho na kichocheo cha nyege. Sasa hii leo mimi nataka nizungumzie kuhusiana na sehemu 10 zenye nyege zaidi kwa mwanamume. Yaani unajua kama vile wewe mwanamke huwa unapendwa kupapaswa na kutayarishwa ili upate msisimko, basi hapa pia kwa mwanamume anataka hiyo raha. Ingawa wanaume wengi huonyesha ujasiri, wanaonyesha ule ungangari, wanaonyesha zile nguvu kwamba mimi ni mwanamume, unaelewa? Hakuna mwanamume yeyote chini ya ili sayari hapendi kupewa raha. Ya kwanza, shingo na pembezoni mwa masikio. Yaani mwanamke, chezea kwa midomo. Umepewa vidole, chezea kwa mdomo au vidole, mnong'onezee, mguso taratibu, manake shingo ni eneo lenye mishipa mingi ya fahamu. Sehemu ya pili ni mapaja ya ndani, yani inner thighs. Msisimko wa karibu na sehemu za siri huanza hapa. Gusa kwa vidole au masaji ya polepole. Epuka kabisa kugusa moja kwa moja sehemu za siri. Achia utamu. Yaani mfanye angoje kwanza, mtulize kwanza, usimpeleke mtaramtara. Achia utamu ukae, alafu ndio muendelee. Lakini sio kwamba unamshika tu moja kwa moja, hapana. Sehemu nyingine iliyo na hisia kali ni kifua na chuchu. Wanaume pia wana hisia kwenye chuchu zao. Zibusu, unaweza kuzipapasa ama ukazichezea kwa ulimi kwa utaratibu. Wengine hawapendi, wachawi hao, lakini mwingine anapaka tetemeka shekhe kwa ile raha anayoisikia. Chuchu uzing'ating'ate, ng'ang'ang'ang'a pale, mara umezipitisha ulimi taratibu ukizibusubusu. Anapenda mwanamume, asikudanganye huyo wako kwamba hapendi. Hatakwambia kwamba anapenda, lakini anapenda. Sehemu nyingine ni nywele za kifuani au tumboni. Sio wote wenye nywele za kifuani, lakini kama mwanamume wako ana nywele za kifuani, basi papasa zile nywele. Okay, unazipapasa nywele hizo kwa kuchora mdundo wa duara. Sehemu nyingine, msikilizaji, ni mgongo wa chini, yani hii lower back na kiuno. Yaani mwanamume wako fanya kama unampapasa vile kwa mikono miwili, kuanzia mgongoni unashuka pole, usiwe na haraka, tulia, utaharibu. Na kama una hivyo vikucha vya uchokozi, vitumie, mpapase pole pole kuanzia kwenye mgongo unashuka taratibu. Yani hicho ni chakula chako umepakuliwa, shekhe, take your time. Usiwe na haraka. Kuna sehemu ya midomo na mdomo wa chini, upper lip na lower lip. Namzungumzia mwanamume hapa, sio wewe mwanamke. Kwa hivyo hapa ni mdomo anaokulia chakula, kwa sababu unajua nikisema upper lip na lower lip, mwanamke naye ana upper lip na lower lip. Sasa hapa ni wewe mwanamke unacheza na hizo lips za mpenzi wako. Wewe ushawahi kumpiga mnyonyo kama dakika 10 hivi? Unampiga mnyonyo tu, akikutoa yani unamsnog. Unacheza na lip ya juu, unacheza na ulimi, unacheza na lip ya chini.
Yaani sasa hapa kwenye utundu, kwenye kupakana pakana mate, kwenye nini, kupigana minyonyo, hapa ndio nafasi yako mama. Alafu sasa hakuna kisi nzuri kama unamkisi ukimwangalia machoni, eh? Yaani unamwangalia machoni kisha alafu macho yanadondoka polepole mpaka kwenye mdomo wake, unatuliza macho yako kwenye mdomo wake, alafu sasa ndio unauvamia sasa. Piga mnyonyo hapo hapo, lazima moyo wake atasalimu amri tu. Kwenye mikono na vidole. Sipendi ndevu, ni uchafu. Lakini mwanamume mwenye ndevu anaweza penda kupapaswa. Zile ndevu chezea nazo. Wengine wanapata hisia kama una ndevu. Hebu niambie wewe ambaye unafuga ndevu, hivi mwanamke wako akizipapasa hizo ndevu husikii raha? Tusifichane bana. Sasa kuna hii Because hamuwezi kuwa kwamba nyinyi ndio mwanzo sasa hivi mnatongozana, alafu ati siku mbili na kipande unataka kumnyonya mwanamume wako korodani. Lazima atakuangalia.
FM 98.9 Ladha ya Pwani.